Hujambo popote pale ulipo na karibu kwa taarifa za KTN Leo, ambapo ni tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2017, siku ambayo kura za mchujo zimeanza katika maeneo mbalimbali zikiwa ni kaunti ya Bungoma, Busia na kaunti ya Machakos.
Na mtazamaji, mbali na kwamba kura hizo zimeanza za mchujo, basi kumekumbwa na vurumai na sintofahamu katika maeneo mbalimbali kule Machakos, hata polisi kutumia vitoza machozi ili kuweza kuwatapanya wapigaji kura, na vile vile maeneo ya Busia zikasitishwa baada ya karatasi maalum kuweza kuisha. Kwa hayo na mengine mengi tutakuwa tumekuandalia, kuwa nasi vile vile. Mary, ni siku ambayo pia tumempoteza kiongozi shupavu ambaye ni David Mwiraria. Hayo yote ni hapo baadaye.
Naam, aliyekuwa.
Mimi naitwa Lofty Matambo.
Mimi ni Mary Kilobi. Mtazamaji, tupate vidokezo.
Uchaguzi wa mchujo wa chama cha ODM wakumbwa na utata huku baadhi ya wanachama wakizua vurumai.
I want to assure the Kenyans that the court and the tribunal are ready to handle those disputes.
Jaji Mkuu David Maraga asisitiza kwamba idara ya mahakama iko tayari kukabiliana na kesi za uchaguzi. Na aliyekuwa waziri wa fedha wakati wa utawala wa Rais Mwai Kibaki, David Mwiraria afariki kutokana na saratani.
Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa kamili. Mtangazaji mwenza kwa lugha ya ishara ni William Sila. Kulikuwa na vurugu katika uchaguzi uliofanyika huko Busia na uchaguzi kusimamishwa kwa wakati fulani baada ya karatasi za kura kumalizika.
Na mtazamaji, wapiga kura hao walikataa kupiga kura hadi karatasi maalum zilipoletwa. Na sasa tunaungana na mwanahabari wetu ambaye ni Duncan Khaemba akiwa Busia. Mtazamaji, naarifiwa kwamba atajiunga nasi katika muda usiokuwa mrefu.
Naam. Na katika eneo bunge la Mavoko, kaunti ya Machakos, kulikuwa na purukushani wakati kura zilipoanza kuhesabiwa.
Maafisa wa polisi walilazimika kufyatua risasi angani kuwatawanya wafuasi wa chama hicho baada ya kusababisha vurugu.
Kulikuwa na wagombea wawili wa ubunge katika eneo hilo ambalo chama cha Wiper ni maarufu. Na kulikuwa na vurugu katika uchaguzi uliofanyika huko Busia na uchaguzi kusimamishwa kwa muda wakati fulani baada ya karatasi za kura kumalizika.
Na mtazamaji, wapiga kura hao walikataa kupiga kura hadi karatasi maalum zilipoletwa. Na basi tunarejea kwake ama tunaenda kwake moja kwa moja mwanahabari wetu Duncan Khaemba akiwa Busia ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na yaliyojiri. Khaemba, zamu ni yako.
Asante sana Mary Kilobi, hali kadhalika kijana mwepesi Lofty Matambo. Kweli kulikuwa na patashika hapa na pale, lakini yote hayo sasa ni historia, manake kinachoendelea ni kwamba shughuli ya kuweza kujumuisha matokeo ya shughuli iliyofanyika katika kituo hiki cha kupiga kura, kikiwa ni mojawapo ya vituo 105 ambapo zoezi hili lilikuwa likiendeshwa, sasa imeanza rasmi, na katika muda tu kama dakika 30 45 hivi, bila shaka watakuwa tayari wanaweza kutuelezea katika kituo hiki mbivu na mbichi ni ipi kuhusiana na mchakato ambao umekuwa mchana kutwa, ikikumbuka kwamba ni shughuli ambayo imekumbwa na sarakasi hapa na pale, visa vya utovu wa nidhamu huku na kule, lakini kwa sasa cha msingi ni kwamba shughuli hiyo sasa inaelekea tamati Kukamilika. Kwa hivyo baada ya zoezi lote kukamilika katika kituo hiki ambapo ni katika Busia Agricultural Training Center ama taasisi ya mafunzo ya masuala ya zaraa hapa katika jimbo la Busia, ni kwamba sasa vituo vingine 104 matokeo yake yataanza kuletwa katika eneo hili, na ninapoangalia pande wangu wa kulia tayari kuna magari mazito mazito tu ambayo yanajaribu kuingia kupenyeza hapa ndani, kumaanisha kwamba pengine ni matokeo kutoka vituo vya awali ama vituo mbalimbali ambapo pengine shughuli hiyo ya kuhesabu imeshakamilika, na kwa hivyo matokeo yote ya wale ambao wanawania kiti ama tiketi ya ugavana katika chama cha ODM bila shaka watakuwa wanafika hapa ili waweze kuyajumuisha ili tujue, je, atakayepeperusha bendera ya chama cha ODM atakuwa Daktari Nyongesa Paul Otuoma aliyekuwa mbunge wa Funyula au atasalia kuwa gavana wa jimbo hili Sospeter Odeke Ojaamong. Kwa hivyo ni kungoja ngoja. Upande wa ndani bila shaka kuna mpiga picha mwenzetu Lois ambaye bila shaka anajua anatuonyesha mawili matatu kilicho ambacho wameweza kukubaliana kwamba wameweza kutumia muda mwingi kidogo kuafikiana zoezi hilo litafanyika vipi. Kumbuka kwamba katika jimbo hili walikuwa wanajaribu tu kumpigia kura atakayepeperusha tikiti ya chama cha ODM katika kinyang'anyiro cha kiti cha mwakilishi wa wadi au MCA maeneo bunge ambako ni maeneo bunge 7 katika eneo hili, kisha mwakilishi wa kike katika jimbo hili naye gavana. Manake kiti cha useneta Amos Wako ambaye ndiye amekuwa seneta wa jimbo hili alipewa tiketi ya moja kwa moja baada ya kukosa wale ambao pengine wangejitokeza kumpinga. Kwa hivyo ni awamu nne ama ni sehemu nne ambazo zilikuwa zinawaniwa, na baada ya hapo, kwa hivyo wamekuwa wanakubaliana wataanza kuhesabu nani, kisha waelekee nani, kisha wamalizie nani.
Naam, shukran sana mwenzangu Khaemba. Tutarudi kwako katika muda usiokuwa mrefu uweze kutupasha matukio na matokeo ya kura zile, lakini kwanza tuelekee Bungoma.
Na mtazamaji, katika kaunti ya Bungoma uchaguzi ulifanyika, lakini wagombea wa ubunge David Makali na Edwin Sifuna walilalamika kuhusu namna uchaguzi huo ulivyoendeshwa.
Alfred Hangati alipata tiketi ya moja kwa moja ya kugombea ugavana. Robert Wanyonyi huyu hapa na taarifa zaidi.
Uchaguzi wa mashinani wa chama cha ODM katika maeneo kadha katika kaunti ya Bungoma umekumbwa na lalama kadhaa. Katika eneo la wakilishi bunge la Kanduyi, wagombezi walilalamikia mipango duni ya bodi ya kitaifa ya chama cha ODM kuandaa zoezi hilo muhimu.
Watu tulikuwa tumekuja na ID kupiga kura, lakini tumefika hapa tunaambiwa mpaka ukuwe member, ukuwe na membership card. Hiyo membership card yenyewe si tujaiona, mimi sijui hata inafanana aje. Sasa hatujui walikuwa wanapeania wapi. Tunasikia tu sitting MCA ndiye alikuwa nazo.
Katika vituo fulani tunakuta kuwa kuna zile sajili sahihi za wapiga kura. Watu wengi wanakuja kuna ile register ile ya IEBC pekee, hakuna ile register ya wanachama wa chama cha ODM, kwa sababu kura hizi za mchujo zinatakana kura za wanachama peke yao. Nakuta wale ile sajili ya wale wanachama haiko kabisa. Watu wanafika pale wanakuta majina yao hayako.
Hii exercise haijaniridhisha kulingana na yale matarajio ambayo nilikuwa nayo, na sisi tulikuwa tumeketi na bodi wakatuelezea kwamba wamefanya mikakati na mipango ya kutosha ili kuwezesha watu kupiga kura.
Katika baadhi ya vituo, wanachama kadha walizuiwa kushiriki katika uchaguzi huo kwa tetesi kuwa majina yao hayakuwemo katika sajili ya wapiga kura.
How comes life member wa chama unakosa kwa list ambayo watu wamekuwa wakiandikwa? Kwa hiyo hii ni changamoto kwa chama cha ODM, na ningependa waamuke chini, waruhusu kila mmoja ambaye ako na kadi ya kura apige kura, sio vitu ya membership list.
Vilevile kuliripotiwa vurugu katika baadhi ya vituo huku mchango wa polisi ukikosekana.
Kama mwania kiti ndio tuko tunajaribu kuita polisi tukuambia tafadhali muweze kudhibiti usalama katika sehemu fulani fulani.
Ni uchaguzi ambao umeanza kama umechelewa katika baadhi ya sehemu katika kaunti ya Bungoma, huku baadhi ya wanachama wa chama cha ODM wakifika katika vituo kadha na kuambiwa kwamba majina yao yanakosekana katika sajili, huku sehemu zingine zikiripoti vurugu. Robert Wanyonyi, KTN Leo, katika kaunti ya Bungoma.
Mtazamaji, ni wakati wa mapumziko mafupi, lakini tunataka kukushirikisha ili uweze kushiriki katika mjadala huu ambapo hii leo tunakuuliza, je, unadhani kura za ODM zimeendeshwa kwa njia bora? Je, unadhani kwamba kura za ODM zimeendeshwa kwa njia bora?
Na mtazamaji, tuma jibu lako ukianza na hashtag KTN Leo na vile vile katika @KTN News, @MaryKilobi, @LoftyMatambo, ndio la ama kama hujui pia sema kama hujali.
Lofty. Naam.
Lakini kwanza wacha tuchukue pumziko.
Naam, usiende mbali mtazamaji.
Aha.